Duka langu hili nilipotoka China tu.
Doto, kwanza kuangalia huko. Doto, angalia huko mwanangu. Ndio
Nilipotoka China tu nimekuja kumsupport shemeji yangu. Hili duka letu Goma Perfume, si unaona?
ndio.
Tuna logo zetu, tuna vishiria vyetu tumevitengeneza wenyewe kutoka Egypt.
Shika simu vizuri Baraka.
Kwa hiyo hatuna mbambamba. Si hatuigi maduka watu wengine watufudenge perfume, si tuna logo yetu kila kitu.
Doto wana wazungumza kuhusiana na kile ambacho alikifanya Roma kukupost katika Twitter yake kwamba moja kati ya watu ambao influencers anawakubali hivi sasa nchini. Ile kitu kwa kwako uliipokeaje?
Nimeipokea vizuri. Si mwanangu kabisa Roma wa faida ana baya kifa house.
Baraka simu hiyo.
Mtu ambaye mwenye misimamo na kaniangalia kaniona ndugu yake Mzalamu naenda sahihi.
Doto. Mm. Mm.
Kakubali ninavyomsifia mama Kizimkazi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia Suluhu Hassan. Mpaka Roma mwenyewe kasema yes, Doto unavyomsifia mama nimekubali. Si unanielewa?
Mm.
Gudi gudi. Yaani hata ukiwa chama kingine lazima uje CCM kwa kumkubali mama.
Mm.
Ninavyohamasisha watu na appreciate watu. Yaani sina hasira, ni taratibu tu yale maneno mwenyewe unayakubali.
Mm.
Nampenda rais wangu wa Jamhuri ya Muungano. Ndio maana Roma kaona kakubali.
Bwana Doto, kuna kitu kinazungumzwa hivi sasa kuhusiana na Zailisa pamoja na Haji Manara kuelekea kwenye ndoa.
Au usiwaingilie, hao ndio wanalichangamsha jiji.
Mm.
Sawa? Kwa alipotokea kaka yetu Haji, mwacheni na Zailisa. Sawa? Maneno siku zote yapo na maneno ndo anamfanya mtu anajulikana duniani.
Mm.
Sawa? Kwa hiyo katika harusi ya Haji Manara na Zailisa mjukuu wangu, vingi vitaongelewa. Hata wewe mwandishi wa habari Mbeya utaongea pembeni yako mwenyewe unayajua.
Watu lazima wazungumzie.
Lazima azungumzie kwa sababu watu walikuwa mingi kinachotokea, akatuheshimisha. Sawa bwana?
Mm.
Viongozi mbalimbali walikuja kwenye ukumbi wa kuvisha pete, mkuu wa mkoa, waziri, wasanii mbalimbali wakubwa, Diamond nani, Ommy Dimpoz, watu wengi walikuja, kina Mobeto, kina Irene Uwoya,
Ndio. Mm.
Chalamila.
kina Chalamila, wote wamekuja, dada zetu nani mwingine, yani wasanii mbalimbali walikuja. Kwa hiyo ni heshima kubwa, katuheshimisha kaka yetu Manara, na bado anapendwa na watu. Usifanye mchezo, wasanii wote wale kuja kwa ule mtu. Wanarudi mara ngapi na hawachoki?
Mpaka Diamond Platnumz pia alikuja.
Wanarudi mara ngapi na hawachoki? Ndio ujue mzee bado anapendwa, mzee ana damu na watu.
Mm. Mm.
Sawa. Na hii harusi yetu kesho kutwa tunaoa, watakuja viongozi tena mbalimbali wakubwa. Mpaka mama namuomba atakuja, atupe hata dakika 5 rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia Suluhu Hassan. Aje tu kwenye harusi ya kaka yetu Haji Manara, hata dakika 5 tu akae mheshimiwa aondoke. Kwa hiyo Haji bado yupo kwenye nchi anahitajika. Kwa hiyo yote anataka kubishana na Haji kama vile anatwanga maji kwenye kinu, ni mtu mjinga. Yaani mtu yote anomdisi mzee ni mjinga. Hana elimu, hana future. Wewe unaweza kushindana na Haji? Haji anashindana na klabu ya mpira. Wewe unamweza Haji?
Anashindana na milioni ya watu.
Anashindana na mabilioni ya watu Haji Manara. Wewe leo ukaja kuposti posti ujinga ujinga wako sijui nini nini. Utaonekana huna kazi ya kufanya, unatafuta followers kupitia kaka.
Mm.
Sawa?
Mm.
Haji ndio kila kitu. Haji anaangaliwa. Haji mtu wa watu. Bila Haji nchi bado haijachangamka.
Mm.
Anaolifanyaje nani anafanya? Hii Januari watu wanahangaika ada za shule, wanahangaika sijui nini kulipa makodi. Yeye Haji anahangaika na ndoa. Nyie mnamweza Haji? Sogeza maiki zenu huko. Watu wa Singeli mnaongea nao.
Eh, ndio.
Sogea sogea sogea.
Ndio. Eh.
Baraka simu hiyo.
Hii Januari Haji anahangaika na harusi. Wengine saizi wameshikwa vichwa wanatafuta maboksi hapa nayo wajiue. Ada za shule, sijui kulipa karo, sijui pango la nyumba, na hizi mvua ndo ziseme. Lakini yeye Haji yuko kwenye mambo ya ndoa na Zailisa leo kamtambulisha mzee kamba kuwa yeye ndo meneja wake. Sasa mnataka nini? Mnataka nini?
Mm.
Mzee ndo mwenye dunia yake, mzee apewe maua yake, mzee ndo anawachangamsha watu kwenye hii dunia, mzee ndo anaongeza followers za watu kwenye maakaunti yao.
Mm.
Sasa mnataka nini? Mimi nikimwona mtu anaenda pembeni kinyume na Haji, huyo mtu kwa kweli atanikumbusha maisha ya zamani. Niko tayari kwa uliwe turubai.
Mm.
Naongea mimi Dotto Magari, influencer, mtoto wa mama Kizimkazi.
Ah, Doto.
Yaani kama mtu akienda kinyume na rais wangu wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia, mimi niko tayari kwetu wao turubai au kwao.
Mm. Mm.
Ninavyompenda rais wangu.
Dubai iliyoko kwenu kwa ajili ya Mama Samia.
Niko tayari ninavyompenda rais wangu.
Mm.
Mimi rais sasa hizi nina magari 4. Napanda ndege, sijui kusoma wala kuandika. Kwa nini nimchukie mama? Mama endelee mpaka mwisho wa kiyama. Rais ndio kila kitu. Mama katuzaa, mama katuelekeza uba mdogo, huyu shangazi, huyu mjomba, mpaka unakuwa na kuvusha barabara, anza vidudu, anza la kwanza, fanya hivi. Leo kwa nini unamclash mama?
Mm.
Nitakupiga kibao. Una akili nini?
Kwa Doto, bwana, kuna mtu anapromote nyimbo yako bwana, anasema anapromote nyimbo yako ndugu yangu Dulla Makabila anapromote, anapitia upepo.
Nani? Nani? Mama, bunduki yako amekaa.
Okay,
Lete, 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 lete. Kashatoka kwenye mudi. Lete, lete.
Bwana Doto, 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 tuachane na wimbo Doto.
Sogea. Oya, nitakutoboeni na hii ya perfume hii.
Ah, Doto, Doto, tuachane na wimbo.
Nitakutoboeni na perfume hii. Oya, hapa nileteni rais kafanya nini? Manara kafanya nini?
Sawa, Doto, tuachane bwana.
Nitakutoboeni sasa hivi. Osha kutobolewa jicho hii.
Lakini sasa Doto, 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 sikia bwana.
Wewe nitakutia chongo sasa hivi.
Manara ni ndugu yako.
Tena wewe bahati nzuri umenikuta ofisini kwangu hapa. Goma perfume na kila kitu.
Doto, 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 Manara ni ndugu yako bwana, kila anachokifanya umesema kwamba ni mtu ambaye ana nguvu kwenye jamii.
Wewe nitakupiga chokocho wa jicho. Toboe jicho. Ndio.
Mchana wa leo Dulla Makabila amepost kwenye Instagram, bundi, kuna ndege ametua kwenye dirisha lake, akasema jamani wa Tanzania naomba mniombee msamaha kwa mzungu. Kama kidogo hivi ambaye analogwa.
Nikwambie kitu. Huyo mtu simtajie kabisa, sawa?
Hapa tunaongea habari za rais na Haji Manara, sawa? Hayo mambo ya kutumwa bundi unajua wewe, sawa?
Eh bwana.
Sawa, Haji Manara juzi alimzawadia Doto, sawa tuendelee.
Jamani, mnaiona hii, mnaijua hii? Hii mnaijua? Ah, hii mnaijua? Inaitwa nini?
Naijua ndugu yangu, tuendelee.
Chokocho.
Chokocho.
Haya.
Tuendelee. Juzi Haji Manara alimzawadia Zailisa gari. Watu wakadai kwamba umepambania sana ile shughuli ya juzi. Wewe Dotto Magari unadili na magari na unauza magari. Kwa nini Haji hajakuungisha? Akaja kuchukua ile Vanguard kwako pale nini?
Haji ana magari yake.
Ile gari ilikuwa mpya lakini.
Gari yake mpya alishanunuaga siku nyingi, kamwekea zawadi mke wake Zailisa. Aniungishe mpaka ujue. Haji ana magari mengi. Kabla hata hajamchukua Zailisa ana magari uani, ana marenji, ana mabenzi, mabugati. Kwa hiyo ile gari yake aliinuaga siku nyingi kaiweka. Vipi waandishi wa habari, mbona mnatafutaga chokochoko? Kwani gari paka wangapi wananijua, mbona haji kununua gari kwangu? Wewe mbona hujaja kununua gari kwangu? Si unanijua kila siku unanioje unapata contact, mbona hujaja kununua gari kwangu? Oya, unajua hii kazi yake nini?
Doto bwana, umesikia nyimbo ya Roma Kabila? Umeisikiliza?
Bwana. Jamani, jamani, mnamsikia huyu mtu jamani?
Hujaisikiliza?
Jamani, jamani, jamani.
Watu
Jamani, jamani, naombeni dua mtu nitampasua, nitampiga kichwa kimoja.
Sawa Doto, umesema tuachane na mambo ya Dulla Makabila, lakini kupitia huyo Dula amesema kwamba mwanamke wake ambaye alikuwa naye ambaye ni Zailisa alikuwa anamuomba 800,000 ili kupata unyumba.
unamzungumza
Sasa ndugu yako Haji Manara si atakuwa pia ndani ndani?
Oya, samani nakwambia.
sasa kwa hela ambazo
Ujue Watanzania wote wanakuangalia hapa. Usiniongelee vitu vya kipumbavu mimi. Niulize rais kafanya nini, kakaangu Haji leo kafanya nini na mke wake basi. Usinitajie watu wengine kunitoa kwenye reli. Eh bwana.
Unahisi
Oya, hivi nyie, oya, zamana unayo wewe. Wewe una mtu wa kufuatilia polisi? Ngoja, wewe una mtu wa kufuatilia polisi?
unahisi nao ndugu zangu.
Ah, rudia tena umtaje huyo mtu. Ah, ndugu zako. Haya, tutaona ndugu zako. Rudia tena umtaje huyo mtu sasa hivi. Haki ya Mungu hamtoki humu ndani.
Bwana Doto, sikiza.
Zailisa leo kamtangaza bwana Haji Manara kuwa meneja wake.
Hilo ndo loliacha. Eh, si mume wake. Au kama meneja wewe kichogo.
Iko sawa kabisa.
Iko sawa, mume wake wana share. Sawa, kama mdogo wangu Rayvanny anaimba na mke wake. Kwa hiyo naye baba kaamua yeye na mtu wake, yeye ndo meneja, yeye ndo kila kitu.
Ameneji.
Eh, ndo maisha. Wewe upendi kuwa na mwenzio mshirikiane. Si jambo la heri hilo? Ndo kamwaminisha, katuheshimisha hata sisi wanaume kwamba ukiwa na mke wako mshirikishe kila kitu. Haji ndo mfano kwa wengine. Jamani, vipi nyinyi waandishi wa habari?
Kwa unashauri pia wasanii wengine pia wachukue wenza wao.
Eh, wawe na wake zao karibu, washirikiane kwenye kuimba, kwenye mipango yote ya pesa. Si ndo mwenzio?
Doto.
Haji yani kaiga mambo ya Ulaya yale. Sawa, mke wako anakuwa ndo meneja wako kila kitu. Sawa, kama Jay-Z Ulaya huko, sawa? Vipi bwana nyewe?
Doto.
Jambo zuri na wasanii wengi muige, msiwe mafara. We mke wako tu ndo unamweka nyumbani aungue na moto. Mshirikishe kila sehemu. Ndio inavyotakiwa, ndo mwenzio.
Kuelekea ndoa Doto, unajua vitu vya unakuwa unavijua vitu vingi sana. Unahisi itakuwa ni sherehe ya namna gani?
Hayo ndo uliacha sasa.
Jinsi ulivyochungulia huko.
Mara mbili yale kuvisha pete. Mara mbili ya kuvisha pete.
Mara mbili.
Kwanza sasa hivi kesho tutavoa, hatutaki tena vielele wa Mbeya. Ni watumishi wa umma tu, wafanyakazi wa serikali, familia ya mama Kizimkazi basi. Hatutaki tena vielele.
Kwani kuna vielele walifika pale?
Sijui utajua wewe mwandishi wa habari Mbeya.
Sherehe itakuwa balaa. Watu
Nakwambia ulinzi wa kutosha. Yaani serikali yote itakuwepo hapo. Usisubutu, kama una kadi angalia kwenye DSTV. Sio ukaenda jela bure.
Kama
Kama una kadi tafuta DSTV 10,000 tu uangalie matukio yetu siku hiyo.
Ukijichanganya umeenda jela.
Umeenda jela we. Haji unamjua Haji ana jambo dogo. Security kote mpaka kwenye miti.
Wewe mwenyewe pia umejipangaje sasa kwenye ndoa?
Jipangaje? Mimi si ndo kila kitu msemaji.
Ili wewe kumuona Doto Magari influencer.
Nafurahi kakaangu, kachukua jiko jipya, mtoto mdogo, mtoto mbichi, mtoto anaelekea kwa mzee, mtoto anamsikiza mzee, mtoto kila kitu, mtoto kashapewa vitu vingi na mzee. Wewe uliona ndoa yao? Huyu katoa mabati, huyu katoa matofali, huyu katoa mabomba, huyu katoa vitasa vya mlango, huyu katoa mapanga ya kulindia. We, acha bwana. Haji anapendwa na watu pale pale, sio anavushwa pete. Mimi nitatoa mabati yote ya nyumba nzima. Mimi nitatoa matofali, mimi nitakupa kiwanja, mimi nitakupa boza la maji. Wewe unaweza? Wewe unaweza? Ushawahi kuambiwa hivyo?
Lakini huwa unaokota kwa Haji.
Unauliza mimi nimeajiriwa ndo msemaji.
Anakulipa shilingi ngapi kwa mwezi?
Kwa mwezi nachukua milioni 4. Wewe unaweza?
Milioni 4 anakulipa Haji.
Milioni 4 kwa mwezi unabisha nini sasa? Unabisha nini? Hebu ondoka. Toka. Sasa kwa nini ulikuja kunioji kama uniamini? Kwa nini ulikuja kunioji kama uniamini?
Haji Manara anakulipa milioni 4.
Kwa nini ulikuja kunioji kama uniamini?
Na kuamini Doto Haji.
Sasa ninachokuambia mimi hapa kiamini.
Haji anakulipa milioni 4. Anakulipa milioni 4 kwa mwezi.
Milioni 4 kwa mwezi. Na hapa kesho kutwa tuna birthday ya mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Mama Kizimkazi. Ndio sikio nitakuwa busy. Yaani sikio ndio shobe naomba mje katika birthday ya mama naifanyia hapa ofisini kwangu. Ndio ujue sasa, ndio ujue mama na Doto anavyompenda mama yake Dotto Magari, ndio utavoona.
Tarehe 27 hiyo Jumamosi.
Una party.
Kwanza namuomba mama siku ya birthday yake bendera ishuke nusu mlingoti na watu wote wasiende makazini. Ni birthday ya mama tu.
Huyu
Mlokuwa vijijini mpaka mlokuwa jela wote mshangilie birthday ya mama, sawa?
anaujua hapa. Eh.
Wote mlokuwa jela mshangilie birthday ya mama siku hiyo.
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano.
Dotto, unamkubali sana Mama Samia na tuko kwenye mwaka wa uchaguzi.
Mtu anaangalia.
Tunaanzia uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini mwakani ni uchaguzi mkuu. Wale sasa ambao pengine hawaoni kile ambacho amekifanya mama, wewe unawaambiaje?
Niwaambiaje? Kwanza hatuwataki kabisa ondoke. Wewe ukiona anachokifanya mama utakuwa mjinga basi. Uhuru wa kutosha, sawa. TRA kodi zote zinaenda vizuri, watu wanalipa ushuru, wanalipa mapato, kila vijana wote wamepewa ajira, viwanda kibao vinafunguliwa. Sasa wewe mama utakamkubali vipi? Basi utakuwa mwanga. Wewe utakuwa mwanga. Na yule hamna yote atakuja kumkubali, na wote wanamkubali mama. Hamna atatokea. Hiyo unasema wewe. Watanzania wote tuko pamoja na mama. Asomkubali mama nani? Labda wewe unaongea mwenye kichogo.
Dotto, tumalize interview kwa kutuambia.
Watu wote wanampenda Mama Samia, watu wote hadi waliozaliwa hadi waliokuwa jela wote wanampenda mama.
Kabisa.
Sawa, hadi waliokuwa majela wote wanampenda mama rais. Na wanaomba dua kila siku mama akawaangalia, na mama ataenda kuangalia wote.
Mm.
Anawapenda mama, watu wake wote.
Walioko jela wanampenda mama.
Wanampenda vibaya mno mama.
Dotto, kwa kumaliza sasa.
Na wote wangekuwa wanaruhusiwa kupiga kura wanapiga kura.
Mm.
Wote wanampenda rais wetu.
Dotto, kwa kumaliza sasa, influencers wenzako unawaambia nini? Maana sasa hivi wako Ivory Coast sasa hivi wana hamasa kule.
Jela watu wamenenepa, wewe umekonda kabisa nje huko. Tunapenda timu yetu ishinde, na kama tulivyoshinda juzi tutashinda.
Mm.
Kwa sababu ile timu si ya mtu mmoja, ni ya nchi nzima. Kwa hiyo ukisema ubaguzi kwa una akili.
Mm. Mm.
Taifa Star ni dunia nzima.
Mm.
Sawa?
Unamuunga mkono
Tunamuunga mkono rais wetu wa jamhuri tushinde, na viongozi wote wa Taifa Star. Na wale wote walioenda kwenye Taifa Star tunaombea dua warudi salama.
waliochaguliwa walioenda kwenye hamasa.
Wote tunaombea dua warudi salama, tuwasherekee.
Mm.
Ile ni timu ya nchi. Haya, wewe unataka nini?
Doto, umetisha ndugu yangu.
Sawa Dotto.
Sasa hilo ndo nimeacha.
Kuna watu sometime Dotto wanaamini kuhusu.
Wewe sogea, unataka kuuliza nini?